Mambo mlembo.
Mzima, sijui unaitwa nani mwenzangu? Jamani we mkaka, najua umependeza sana. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Jina langu naitwa Zuena. Na namba yangu ninayoitumia sijui nikupatie. Namba yangu inaanza 06 09 69.
Hebu ngoja kwanza. Yaani mwanamke, kabla sijaanza hata kukuongelesha, unaanza kujitambulisha hadi namba yako unanipatia. Eh? Wewe unajua nilikuwa nataka nikwambie kitu gani?
Jamani, samahani we mkaka, yaani mimi nilijua tu tutakuwa marafiki, basi nisamehe. Jamani we mkaka, yaani unajua unanichanganya jamani. We mkaka, nataka nikwambie ukweli, tangu nizaliwe mimi sijawahi kuona mwanaume mzuri kama wewe, yaani mwanaume mrembo kama eti mrembo, yaani mwanaume mwenye ndevu, jamani, unavutia we mkaka. Mimi nimetokea kupenda.
Haya sasa, kwa taarifa yako, mi najijua kwamba sivutii, maana kila mtu mtaani ananijua na ananiona kwamba mimi sina sura ya kuvutia. Wananiita kiparangoto, sina nywele, wananiita kijana asiyekuwa na akili timamu, kijana wa hovyo, na si nywele tu, mi sina hata nguvu za kiume. Wewe unaniambiaje kwamba umenipenda? Unaniambiaje kwamba mi nina kila sifa za kuwa na wewe? Mademu wa Buza tunawajua, tunawajua.
Hello.
Haya sasa, umemaliza wa uchizi wako, umemaliza wa uchizi wako. Sasa kwa taarifa yako, mademu wa Buza tunawajua. Sasa hapo maana yake mpango wako umefeli. Hela yangu haielewi hivyo, haielewi kizembezembe hivyo. Yaani ukifika huku unadokoa, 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 unadokoa. Tunawajua, tunawajua. Haya sasa nakuuliza.
Kasongo yeye.
Nakuuliza, utaridhia kuishi na mtu ambaye anaumwa virusi vya ukimwi? Uko tayari? Usifikirie sasa, we kama uko tayari sema uko tayari, sio unafikiria fikiria tu.
Ndiyo, nimeridhia. Nimeridhia we mkaka. Kwa hiyo sura yako na huo mvuto wako ulio nao, nani mwanamke ataweza kukataa kweli? Mi nimeridhia, nimekubali.
Amekubali? Ina maana nilikuwa najifanya naigiza ili nimtishie asiendelee kusimama hapa, ila amekubali kweli? Ina maana nimemwigizia kwamba nina ukimwi na amekubali kirahisi namna hii, wakati mimi sina ukimwi. Ina maana huyu mwanamke kashaathirika tayari. Wanawake wa Buza bwana. Sasa nitamwacha, nitafanyaje hapa? Dada, samahani. Nilikuwa nauliza hivi. Ushawahi kwenda kupima ili ujue afya yako ikoje?
Nisije nikakuambukiza hapo mbele baadaye tukishafika geti. Ushawahi kupima?
Hapana, hapana. Mi tangu nizaliwe sijawahi kushiriki tendo na mwanaume yeyote. Mi bado bikira, sijawahi kutumika wala sijawahi kukutana na mwanaume yeyote. Usione nimekupenda we mkaka halafu nione sina thamani. Mi nina upendo wa dhati kwako, ila mi sijawahi kushiriki tendo na mwanaume yeyote, na ndio maana sijaenda kupima.
Sio kweli, sio kweli, mi sikuamini. Tangu uzaliwe hujawahi kushiriki? Kuna msemo wa Waswahili unaosema hivi. Huu msemo unasemaje kwani vile? Siku zote mficha maradhi huwaga anafanyaje vile? Unasemaje? Mficha maradhi kifo humuumbua. Yaani mimi nilikuwa nataka ushauri mapema, nikupe ushauri mapema, lakini wewe unaendelea kuficha maradhi yako. Yaani mimi nakuona hapo ushaliwa na kaswende, ushaliwa na UTI, ushaliwa na ukimwi. Sasa we unadai kwamba hujawahi kushiriki hata siku moja. We umesahau kwamba mimi ndo naendesha hii bajaji? Umesahau kwamba ni mara nyingi sana na kuchukuaga una request na kupeleka kwenye wahuni huko Buza wanaku Au umeshasahau?
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga